E bana, hiyo ni straight kutokea Portmore, St Catherine, Jamaica. Pale umemsikiliza ni Masicka. Single inaitwa Whites, inatoka kwenye Roster Rhythm, ilitoka mwaka jana Oktoba 31, na mwaka huu hapa miezi mitatu iliyopita ilidondoshwa ni remix ya hii hapa ngoma alongside rapper kutokea pale nchini Marekani Cody Plus One, anaitwa French Montana. So S slash kwake DJ Sub Zero ameigusa Whites kama track ya mwisho kwenye music phase ya kwanza, na hii ni kupitia Hot Stage, ikiwa leo ni Tuesday, so let's call it another day guys, and welcome to the show. Speaking about Masicka bana, ni moja kati ya wasanii ambao mimi always na appreciate namna ambavyo wanafanya muziki wao, cause yuko gifted kuanzia lyrical, your insane flow, melodies pamoja na harmonies, kitu ambacho ama vitu ambavyo vinafanya watu wengi wanauzimikia muziki wake. Naweza nikasema kuupenda muziki wake. Speaking about kitu pia ambacho mimi napenda kutoka kwake ni namna ambavyo amekuwa ana deliver kupitia muziki wake. Jamaa yuko aggressive sana kwenye beat type yoyote ile, maybe ikifika kwenye masuala mazima ya kuambia ladies, tunafahamu ukiwa unaimba na babies hautakiwi kukaza sana, wanaambiwa hata gangster huwa analegeza macho kinamna fulani hivi. Lakini pia dancehall ama sound ambayo mara nyingi amekuwa akiifanya, basi inamtaka mtu aweze kukemea, sio tu kuwa aggressive. Kuna ile unamsikia msanii ana deliver ni kwenye namna ambayo ameweka uzito kwenye kile ambacho anakisema, ni kama anakemea hivi, tunaelewana eh? Kwake inspiration ya kuweza kufanya muziki wa dancehall ilitokea kwake ni dancehall DJ anaitwa Bounty Killer, cause those days anakuwa kwenye mitaa ya Portmore. Bounty ni moja kati ya watu ambao watu wengi walikuwa wanasikiliza, kwa hivyo ilikuwa ni lazima tu utapata inspiration kutoka kwake. Lakini pia mtu kama Vybz Kartel ni miongoni mwa watu ambao walimuinfluence yeye kuweza kufanya muziki wa dancehall, cause ni mtu ambaye alikuwa ana dominate, I mean ana dominate ile ni dancehall scene kwa pale Jamaica. Even up to date Vybz ni mtu ambaye amefanikiwa kumaintain iko kitu since ametoka jela. Tunaona moves ambazo anazifanya, anajaza ma arena huko nchini Marekani na vitu vina pop up vizuri kabisa kwenye muziki wake. I mean kwenye muziki wake ama kwenye muziki wa rap, Masicka amekuwa inspired na Eminem, lakini pia hata jina lake linatoka kwa 50 Cent, kwa maana ya kwamba inspiration ya jina lake Masicka linatoka kwa rapper 50 Cent na ile albamu yake ya pili ambayo inafahamika kama Massacre ilitoka mwaka 2005. So kama ilivyo kwa watoto wengi, story mara nyingi ni kwamba mimi wazazi walikuwa wa support kile ambacho nakifanya. Ni same story na kwa Masicka, cause mama yake ndo mtu ambaye alikuwa na support moves za kwake kupitia muziki, lakini mshua alikuwa hataki kabisa kumuona Masicka akifanya muziki. Lakini right now as we are speaking bana, ni moja kati ya watu ambao wako on top of the game. So naweza nikasema Masicka is on top of the game, na anasema kwamba amefanikiwa kupenya cause hakuwa na excuse kwenye kile ambacho anakifanya, ana determination kwenye muziki wake, consistency kuendelea kufanya, lakini pia hakuwa na plan B. So alikuwa na plan A ambayo alikuwa anaweka nguvu zake zote kuhakikisha kwamba ni kitu ambacho kinatokea. So muda wote alikuwa anajaribu kucraft art yake na kuimaster kitu ambacho amefanikiwa kwa ukubwa kabisa mpaka hivi sasa, na nitakupatia evidence kwa nini nazungumza kuhusiana na hiki hapa kitu. Benny, rappers wengi ama wasanii wengi ambao ni battle rappers, watu ambao wanapenda ku freestyle, most of the time sio wazuri sana kwenye kutengeneza muziki.
Yes.
Yani when it comes kwamba anatakiwa atengeneze muziki ambao tunasema wa kusikilizikika, wanapata tabu sana.
Yeah. Wakusikilizika, content ieleweke.
Lakini ukiwapatia mic ukawapa mdundo ukamwambia freestyle ama mbato wa mtu, basi ni wabaya sana.
Unakwenda kuumia yani.
Same to Masicka alikuwa anafanya hivyo, alikuwa ni mtu sana wa ku freestyle, mtu wa kuwabattle watu, kitu ambacho kwenye kutengeneza muziki kilikuwa kinampatia changamoto kidogo, lakini at the end of the time ni kwamba amefanikiwa kuimaster art yake kwenye namna ambavyo yeye ameweza kuicraft, na mpaka hivi sasa jamaa yupo na uwezo mzuri sana wa kutengeneza muziki.
Yeah.
Nitatolea mifano ya singles kutokea kwake, lakini pia hata baadhi ya ngoma ambazo ameweza kushirikishwa. Na dude linaitwa Moments ameshirikishwa, amini amemshirikisha ni Stefflon Don kutokea pale ni Uingereza bana, ama UK niseme hivyo, lakini pia yuko na goma ameshirikishwa na inaitwa Been There Before.
Yeah.
Jina linantoka kidogo bana, ni track ya kwake Roman Viego. If kama sijapotea ni track ya kwake Roman Viego ama ni Dexta Daps yule, lakini ana dude ambalo hivi karibuni ladies walikuwa wanakufa nalo sana, inaitwa Hit and Run ya kwake Shenseea.
Yeah.
Migi ya Hit and Run, mchizi yupo kwenye verse ya pili.
Oh.
So hizo ni moja kati ya ngoma tu ambazo zina prove the point kwamba amefanikiwa kuimaster art yake na mziki wake ameucraft vizuri kabisa. Mkononi kwenye catalog ya muziki wake yuko na project mbili kwa maana ya Board of Work ambazo ni album ya kwanza kabisa inaitwa 438 favorite kwangu, lakini album ya kwake ya pili inafahamika kama Generation of Kings. Mpaka hivi sasa as we are speaking, kwangu ndio album bora ya dance ambayo imetoka kwenye siku za hivi karibuni. The point ni kwamba usichanganye vitu, jamaa na mix sound yake.
Yeah.
Ana rap lakini amefuse dance, wenyewe wanaita ni trap dance. So ukimsikia anavyo sound kwenye ngoma, kuna hizo elements za muziki wa dance bana. So S slash O once again kwake DJ Sub Zero amegusa Whites kama track ya mwisho kupitia music phase ya kwanza bana. Shout out to Sub Zero. Asante baba, umo umo tuweke.